Chris Thairu, KTN News.
Naam, hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ben Kitili ambaye yuko katika kaunti ya Migori. Kitili, awali tulikuwa tumeelezwa kuwa kuna watu wanne walikuwa wamejeruhiwa kwa risasi, hali yao iko vipi?
Na asante Mashirima. Taarifa kuu huku katika kaunti ya Migori ni kwamba uchaguzi ambao ulikuwa umepelekwa kesho na tume ya uchaguzi nchini IEBC umeahirishwa, lakini hatujaweza kupata maoni ya watu wa Migori wanafikiria vipi. Lakini cha muhimu hata zaidi ni majeruhi ambao wametokea baada ya makabiliano hayo ya polisi na waandamanaji hapa mjini Migori tangu mida ya saa 7 alasiri ya leo, ambapo tuko katika mojawapo ya hospitali ambazo wauguzi wa shirika la Msalaba Mwekundu wamekuwa wakileta majeruhi kutibiwa, na hii ni hospitali ya kimishonari ya St. Joseph's, ambapo tumeweza kuongea na muuguzi mkuu akatueleza kwamba kumekuwa na majeruhi 6 ambao wameletwa hapa, na kwa bahati mbaya mmoja wao ameweza kufariki na ni mwanamume wa miaka 45. Aliweza kufariki baada ya kupigwa risasi ya kichwa. Ndi taarifa mbaya ambayo ni mmoja tu wa majeruhi ambaye ameweza kupoteza maisha yake katika hospitali. Kumbuka kuna hospitali zingine mbili ambazo shirika la Msalaba Mwekundu walikuwa wakipeleka ambao wamejeruhiwa. Na kwa sasa hivi nyuma yangu kuna chumba cha kufanya operesheni ambacho tunaambiwa kwa sasa kuna wagonjwa watatu ambao wanaendelea kushughulikiwa. Nataka tuongee na mmoja tu ambaye aliweza kujeruhiwa hii leo. Kaka, pole kwa maumivu. Labda utueleze tu majina yako na kilitokea nini leo.
Mimi kwa majina naitwa John, na siku ya leo hii tumeona furugu ya pale na pale, watu wakipigwa, watu wakikimbizwa, kupigwa malisasi, mpaka tumeshangaa ya kwamba kwani ni nini ambacho kimetokezea.
Ulikuwa wapi ndio na ni nini kilitokea?
Nilikuwa tu hapa Migori, nilikuwa ni kazi ya kawaida yenye ambayo watu wanafanya kawaida ya bodaboda, na hiyo ndio mambo ambayo ilileta watu wakapigwa, wanauawa, wengine wananyang'anywa hata mapikipiki. Mtu anapigwa na anaambiwa kama umeacha pikipiki inachukuliwa na wanaenda naye.
Uliweza kuumizwa wapi?
Mguu wangu imeumia, niliweza kupata majeraha, walitupiga na marungu. Ndio.
Asante sana na pole. Na Mashirima ni mmojawapo tu ya majeruhi ambao wamekuwa hapa Migori. Kuna hospitali kuu ya hapa Migori na kuna hospitali nyingine ya Oruba, lakini hii hospitali ya kimishonari ya St. Joseph's kuna majeruhi 6, mmoja wao ameweza kupoteza maisha yake. Lakini ni hali ilivyo, tutaendelea kufuatilia taarifa hii kuweza kuona taarifa hizi ambazo watu wanasema polisi wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi. Ni taswira ambayo si ya kupendeza Mashirima, lakini ndio taswira ambayo imekuja kufuatilia uchaguzi huo ambao ulikuwa ufanyike kesho, lakini kwa sasa tumeambiwa na IEBC kwamba umeahirishwa. Kwako Mashirima.
Asante sana Ben Kitili hapo kutoka kaunti ya Migori. Tuangazie sasa kaunti ya Bungoma ambapo mtu mmoja aliuawa baada ya kupigwa risasi kufuatia makabiliano kati ya vijana na maafisa wa polisi. Inadaiwa kuwa vijana hao walikuwa wamejaribu kuzuia watu kupiga kura mjini Bungoma hapo jana. Mark Namaswa yuko huko.
Ilikuwa siku ambayo wakazi wa kaunti ya Bungoma wangetarajia matokeo ya uchaguzi wa urais, lakini ikageuka ile ya mbio za paka na panya kati ya makundi ya vijana na maafisa wa usalama. Hata hivyo, mbio hizo ziliishia karaha baada ya taarifa kuibuka kwamba mmojawapo ya vijana alipigwa risasi na kuuawa.
The youth had their right also to react, and by that running also they shot another boy. That is our Shushaina here in town, at his place in Mteremuko.
Kama sasa kwa mfano mwenye ameuawa saa hizi amwacha mtoto yake, ni mtu alikuwa hata anafanya tu kazi yake kidogo kidogo pale. Tunaomba tu heri mtumie hata maji na pilipili kuliko kutumia risasi kumaliza wananchi.
Kwa wakati mmoja ilibidi viongozi wa eneo hili kutangaza msimamo wao kuhusu hali ya mambo.
That young man was shot is a resident of Bungoma town, and I know him, he's a Shushaina. He's a guy that we know very well. And we want to ask the police to be careful so that these issues, these deaths, these careless deaths that we are seeing happening across the county Across the country should not be happening.
The police have been lobbing tear gas canisters at everybody, including private homes, especially in the densely populated and poor neighborhoods of Mjini, Mandizini, Muteremuko, Bondeni, Mashambani, and so on.
I think if it is something that has happened, the investigation shall take place so that we know if it is true.
Wawili kati ya wale waliojeruhiwa kwenye purukushani ya leo walifikishwa hapa kwenye hospitali kwa uchunguzi wa kimatibabu.
Nilikuwa tu tumekaa vizuri na makastoma, na nikaona gari ya maaskari inatoka huko mbio. Sasa ilipokuwa inakuja, na askari mmoja akaruka chini. Sasa mimi nilikuwa harakati ya kufunga mlango, na hiyo askari akakuja na hiyo bunduki na akaachilia hiyo bullet card. Sasa wakati nilikuwa nafunga, na ikawa imenishika uso vile imefanana hivyo.
Since that time, I have seen two patients who were involved in the fracas. But one was a bit serious. We've referred her to Elgon View Hotel, hospital, I mean. But the one whom we have attended to, she had minor injuries, canister bullet on the face. We managed to secure her life. She's now okay.
Mji wa Bungoma unasalia chini ya ulinzi mkali, makundi ya vijana yakionekana hapa na pale, huku maafisa wa polisi wakizidi kuwaandama. Mark Namaswa, KTN News, kaunti ya Bungoma.
Tuangazie maeneo ya kati mwa nchi ambapo Nyeri ni mojawapo ya kaunti ambazo wakazi wengi walijitokeza kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta, japo jana kulingana na matokeo ya awali ya kura za urais. Carol Nderi anaarifu kuhusu hali ilivyo siku moja baada ya kura kupigwa katika eneo hilo.
Huku utulivu umetanda na shughuli za kawaida kurejelewa katika vituo vyote sita vya ujumlishaji wa kura hapa Nyeri. Wengi walikuwa wameshakamilisha kuhesabu kura kufikia asubuhi kama tulivyobaini kutoka kwa maafisa husika.
Had total valid votes 66,976. So the turnout was good.
Na tumeweza kupokea matokeo kutoka maafisa wote ambao tulikuwa tumewatuma katika hizo vituo. Fomu zote ambazo walikuwa walete tumeshazipokea.
Kwa kuwa hii ni ngome ya Jubilee, wengi walijitokeza kupiga kura na kuvumilia mvua iliyokuwa ikinyesha. Asilimia waliojitokeza kwa waliosajiliwa ni 85 wastani. Baadhi ya wabunge tuliozungumza nao walieleza kuridhishwa na shughuli za upigaji kura eneo hili.
Kulikuwa na mvua kali, lakini walivumilia kutoka asubuhi mpaka jioni na kura ikaweza kupigwa. Sasa tunangojea tu kuweka kidole form 34B kwa sababu wakati huu kama chief agent nahakikisha ya kwamba kila kitu iko, ile muhuri inatakana imejazwa vizuri.
We are happy about the process. IEBC was very professional. I mean, they made sure that people did what they were supposed to do. Maybe it was easier because they only had one vote, but whatever the case, we had a very, very efficient IEBC as far as what we were seeing here was concerned.
Lakini je, walikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na taswira ya jinsi mambo yalivyo nchini kwa sasa?
It's important for all of us Kenyans to understand that everybody has a fundamental right not to vote. It's a choice. You can make the choice not to vote. It's also a fundamental right to vote. So for those people who voted yesterday, kudos to them. For those people who chose not to vote yesterday, kudos to them as well. I think the problem is when you imagine that you can stop somebody else who wants to vote from voting.
Karo hatuoni shida kubwa kwa sababu hiki kilikuwa kinyang'anyiro na kimekwisha, na kuna wale wameshinda, kuna wale wameshindwa. Sasa ni jukumu ya viongozi wote kujaribu kuleta Wakenya pamoja, na saa hii unaona Wakenya wote wamerudi kwa kazi. Huu uchaguzi umekwisha. Sasa ni wakati wa viongozi kuambia wananchi kila mtu arudi akatafute riziki yake, asomeshe watoto yake, atumikie familia yake na kila kitu iweze kuendelea sawasawa. Wale wameshindwa wakubali uchaguzi umekwisha.
We are a country that is governed by the rule of the law. We are a country that prescribes to a constitution that is very robust. So if anybody is trying to operate outside the constitution, then definitely he is trying to put this country into anarchy. And it is not going to happen because Kenyans know that they pass this constitution. If there is any person who needs to change this constitution, you just need to do it through parliament. If you need to do a referendum, of course there are ways to do a referendum.
Kwa sababu ya wingu la taharuki ambalo limewakumba Wakenya kwa miezi michache iliyopita kutokana na mawimbi ya siasa, wenyeji wa eneo hili wanasema wanaomba kuwe na amani ili hatima ya Kenya isiwe pabaya. Viongozi kupimana misuli ni jambo wanasema linawarusha Wakenya kwenye dimbwi la mahangaiko. Mtazamaji, kutoka hapa katika kaunti ya Nyeri, kama unavyoona mambo yanaonekana kurejelewa kama kawaida, lakini wenyeji wanachokisema na wanachosisitizia ni kwamba wangependa sana amani iwepo katika pembe zote za taifa hili.